Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikitekeleza programu ya elimu haina mwisho EHM katika vituo vyetu kama 54 vya maendeleo ya wananchi. Programu hii inalenga akina mama, vijana na wasichana walioacha shule kutokana na sababu mbalimbali, kuwapa fursa ya kupata elimu ya sekondari katika mfumo usio rasmi kwa masomo ya sekondari ambayo yanachukua asilimia 50 ya programu nzima, mafunzo ya amali, stadi za maisha na ujasiriamali. Lengo la haya mafunzo ni kuwawezesha akina mama, vijana na wasichana walioacha shule kutokana na sababu mbalimbali kujiajiri, kuajiriwa na kuendelea na masomo ya juu. Katika kufanikisha programu hii, wote mtakumbuka ili ya kuwarejesha watoto wetu, mabinti zetu walioacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito. Katika kufanikisha programu hii, serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.7 kwa ajili ya kugharimia elimu kwa wasichana waliokatisha masomo ya sekondari. Sasa mafanikio yake tumeshaanza kuyaona, na kwa kweli ni rahisi sana mtu kulaumu, lakini ukiguswa na mtoto aliyekutwa na tatizo hili utakuwa unaelewa vizuri. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake aliyoyafanya ambayo kwa kweli yametupa mafanikio makubwa. Kama nilivyosema, pia na maeneo mengine tunaendelea kufanya vizuri, tunaendelea na maandalizi na mambo mengine mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka kwenye mpango.